Yes, habari za wakati huu ambao unaitazama Mpenja TV. Hii ni Mpenja TV na leo tupo na exclusive interview na moja kati ya comedian ambao wanafanya vizuri katika industry ya comedian kwa ujumla. Anaitwa Mtumishi Obama. Brother, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Hivi leo ni siku ya ngapi katika mfungo wa Kwaresma? Ukiwa kama mtumishi sasa.
Leo ni siku ya mfungo, kama unavyojua ni siku ya mfungo na watu wote tuko kwenye mfungo.
Ni siku ya ngapi sasa mzee wangu?
Yaani ndo nasema kwamba ndio kwenye mfungo, kwamba pande zote mbili huu ni mwezi wa toba.
Mtu funga. Sasa ukiwa kama mtu
Lakini sisi unajua tunapokuwa kwenye mfungo, sasa tunakuwa tufanye mambo yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo tuko kwenye mfungo, kwanza ni jambo la heri kwa sababu watu wote tuko kwenye mfungo.
Ndio. Kuhusu sala la siku mzee wangu?
Hapo ndo tuko kwenye mfungo sasa.
Basi sawa. Ili pengine kuna mtu sasa hivi anataka kufahamu kupitia Mpenja TV. Kwa nini mtumishi Obama na pengine sio mtumishi Trump? Ukaamua kutumia Obama mzee wangu, kwa nini?
Kwa sababu before kabisa, kabla ya utumishi nilikuwa ni Obama kama Obama.
Ulikuwa Obama kama Obama.
Obama kama Obama, then baada ya hapo mambo yamekuwa mengi na kujipata kwenye content, basi ndo tukaongezea hiyo kwa mtumishi Obama.
Unaonekana ni moja kati ya comedian ambao wanaweza kufanya stand up pia. Kuna watu pengine wanajiuliza hii content ama idea ya kuja kama mtumishi, kuchekesha kwa content hii kama mtumishi ilitokana na kitu gani hasa? Au pengine kuna mtu alikuwa anafanya and then akakuvutia na wewe kuingia.
Na ilitokea huko kwenye stand up comedy kwa sababu mimi kabisa kabisa ukiachana na hivi za mtandaoni, mimi ni professional kabisa, mimi ni stand up. Mimi naweza kufanya stand up comedy, nasema uchekeshaji wima. Live, unajua kuchekesha live na hivi ni tofauti. Ndio maana unaona hata pia nani zetu zinakuwa zina tofauti mkubwa. Kwa sababu uchekeshaji wima ama stand up comedy inahitaji kila neno liwe ni punch. Wewe alichekesha watu. Na ndio maana ukuta labda nani clip zetu sisi, katika kila clip, kila neno unalotamka linatakiwa liwe punch. Yaani sio ile kwamba una punch unaikuta mwishoni umeshachoka kuangalia. Ndio maana video zetu zinakuwa tofauti, kila neno lazima kuwe kuna punch mole ili watu wacheke.
Na pengine hii aina hii ya content ambayo unaifanya haijawahi kukuletea shida maybe upande wa mambo ya kidini haya, labda comment ukakutana nao ukavutiwa simu, bwana mtumishi, unachokifanya unaizingua.
Situkani, siziaki nguo hata unaweza kuvaa, sijui umenielewa. Kuna watu wanavaa kanzu na wanakunywa pombe wale hivi. Kwa hiyo tunasema naziaki dini ni nguo kajistiri. Sawa, zile ni nguo tu, haimaanishi kwamba anaziaki dini, asitumii Bible, simsemi mtu, sijui content zangu hazina matusi, sijui umeelewa. Kuna misingi nazingatia ambapo nisije nikawakwaza watu wengine kupitia hichi ninachokifanya. Ni yangu mimi ni kufurahisha, basi acha niwafurahishe watu kwenye maudhui ambayo kila mmoja atayapenda. Yeah.
Hivi ni content ipi ambayo mtumishi aliwahi kuifanya and then ya kwanza kabisa ikaenda viral na pengine hukutegemea, kama unaikumbuka? Ulifanya kitu gani?
Ikaenda viral kwenye utumishi. Content ambayo iliendaga viral bwana. Ziko nyingi. Nilimsemaga mzee wa vibao nani yule?
Chief Godlam.
Umeona, ile ndo iliendaga sana. Yaani ilienda sana. Moja content.
Kuna namna mshikaji hajakumind labda?
Oh.
Haya, ukaona aka reply bwana mtumishi unazingua.
Hii ni sanaa na yeye yule jamani na yeye pia ni ile ni content yake. Sababu alisema mwenyewe ilikuwa ni content. Sawa. Hii ni sanaa. Hutukani unafanya.
Na kumbe vile vibao vilikuwa ni content eh?
Kwa upande wake yeye alikuwa ni content yake, sio vibao, ni content yake kuwafanya vijana wasilale, waamke, tafuteni pesa. Sijui umeelewa? Ilikuwa ni content nzuri, ilikuwa na kuna baadhi ya watu walikuwa wanaipenda, wengine wanaichukia, lakini moja kati ya content ambayo kwa wanahamasisha vijana kwamba ukifanya kazi pesa zipo tu, usilale. Umeelewa? Kwa ni content, kwa si mimi mwenyewe sikusema kwa ubaya, sikufanyaje, nilijazia tu pale kwa na mimi naweza kukata kile kitu chake na mimi watu wapate kitu.
Mtumishi, katika siku ambayo wasanii na watu maarufu walialikwa kupata iftari, hatukukuona. Tunaona TX Dula the way ambavyo anatusumbua mtandaoni sasa hivi.
Sasa sio kila sehemu uende. Sawa.
Ila mwaliko ulipata na.
Ngoja kwanza tunaenda sehemu, tuende taratibu. Mwaliko sikupata. Sawa. Wamechukuliwa watu baadhi ya kutuwakilisha. Sijui umenielewa. Kwa hiyo Comedian wote kila mmoja angelia kwenda pale, mimi sidhani kama utaratibu ungekuwa mzuri. Sawa. Wanagusaga kila mahali. Sawa, watu wawakilishi. Na maana sisi tunapoona kwamba TX Dula yuko pale ametuwakilisha sisi wengine. Sijui umeelewa? Kwamba TX Dula yuko na washikaji zake wawili au wanne, sijui umeelewa? Yuko pale, kwa hiyo katuwakilisha. Na nadhani yule mwaliko wakati anapewa, mimi nilikuwa pia nilikuwa sipo Dar, na nilikuwa niko Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo hata ningepewa pia, nilikuwa niko mbali, ingekuwa pia ni hasara kwangu, maana ingekuwa ni hasara.
Ingine isingetokea. Mmekuwa na combination ya nzuri ambayo inaonekana kufanya vizuri, wewe pamoja na TX Dula pamoja na kina Chadi Talent na wasanii wengine. Pengine kuna mtu anataka kufahamu pia, wewe na TX Dula mmefahamiana kitambo, pengine mna ushikaji ambao ni wa muda mrefu sana, that's why mkifanya kitu kinaenda mjini.
Ni ushikaji wa muda mrefu sana. Sana sana, nikiweza nikikwambia ushikaji wa muda mrefu ni sana, kwa sababu sisi tumekutana zamani sana. Kwa hiyo ni ushikaji ambao sasa ushakuwa kama ndugu. Sio ushakuwa ndugu, sasa hivi ni ndugu. Yani tatizo lake mimi nalivaa kama langu, langu analivaa kama lake. Kwa hiyo tumeshafika hatua, tumetoka kwenye urafiki tumeingia sasa kwenye ufamilia zaidi.
Mtumishi, ukiulizwa kwa mfano na mtu ni comedian yupi ambaye alikuinspire kuingia kwenye comedy? Kuna comedian ambao tayari washatangulia, wengine ni marehemu. Ni comedian yupi ambaye alikuvutia na kukufanya sasa mtumishi utamani kuingia kwenye tasnia?
Kiukweli Tanzania ukiuliza bwana, mtu wa kwanza ambaye kwa Tanzania hii ni mtu anaitwa Gadeo.
Leo.
Watu bake kipindi kile wakati wako chakatuo. Yule jamaa ilifika mahala yani hakuna nani yake ambao ni, yani hakuna video yake ambayo haijakaa kichwani mwangu. Yule ndo mtu ambaye
Alikuvutia.
sio mimi tu, nahisi ni vijana wengi sana kwa namna yake yao uchekeshaji, stand up comedy. Ndio mtu ambaye amenivutia sana, nikafika mahali nikasema do, hichi kitu mimi naweza.
Yes. Na ukiulizwa sasa hivi utaje top 10 maybe au wasanii watano wa comedy ambao mtumishi unaona wanafanya vizuri kwa sasa. Hebu nitajie list mzee wangu.
Watu wote wanafanya vizuri sasa hivi. Sawa.
Kuna wale ambao sasa mtumishi akiwaangalia, akiulizwa yani kama anagawa tuzo, hawa wanangu hao.
Wanangu tusichukiane, wote mnafanya vizuri, lakini katika wale watano wa kwanza mimi, wamebaki wanne.
Mtumishi.
Hapo namfuata mwenyewe. Sawa. Mnyama TX Dula.
TX.
Mtu namfuata hapo Chadi Talent, wamebaki wangapi hao?
Wamebaki kama wawili.
Wawili. Hapo namtupia Eliud. Sawa. Kisha mtupia Eliud mtu mwingine ambaye yani jamaa Leonardo.
Leonardo.
Ni mtu ambaye ananivutia, yani yeye ana aina yake fulani hivi. Unajua sisi tuko tofauti sana. Kila mmoja ana kitu kake. Ungeniambia ningeongeze basi ndo ningemuongeza huyo Ndalo. Sema tu mngenipa tu nafasi.
Kama ukitokea nafasi. Mpenja TV huwa tunazungumza mchezo. Wakati tunamalizia mzee wangu, nataka uliweke hili sawa. Rangi ipi ambayo inakuvutia sana kati ya nyekundu au ya njano?
Njano.
Njano.
Njano inanivutia, madini.
Ya madini.
Njano inanivutia.
Inakuvutia sana. Na una imani mnaweza mkafanya vizuri pamoja na rangi yako ya njano.
Inanivutia. Ya, unajua tukizungumzia timu bora ama timu yenye kiwango bora kwa sasa hivi, utakuwa mnafiki kama utoitaja Yanga. Wametengeza timu kwa muda mrefu, wachezaji wanasema wana muunganiko wa kutosha. Umeelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo sasa hivi inapitia katika wakati mzuri. Kila timu wage na wakati. Umeelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo sasa hivi inapitia katika wakati mzuri, na timu yote ikiwa inapitia katika wakati mzuri, kila anachokigusa huwa kinanyooka. Kwa hiyo nafikiri watu tutafika mbali.
Kwa hiyo mechi yenu dhidi ya Mamelodi Sundowns ya ligi ya mabingwa, unaiona timu yako ya Yanga ikifanya vizuri?
Inafanya vizuri. Sawa. Kwa sababu mpaka kufika pale tunaposema ligi ya mabingwa, ina maana wanakutana wale wanaokutana wote sio vilaza wale. Wote ni mabingwa. Ndio nasema hivi, mimi nimezungumzia ligi ya mabingwa. Tukisema ligi ya mabingwa, wanaokutana wote kwenye ile ligi ni mabingwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wote ni miamba, ni wote ni ma giant. Kwa hiyo ni unasikia giant na giant zigongana ni cheche zinatokaga tu, chuma kwa chuma. Kwa hiyo mimi nafikiri wanakutana ma giant, dakika 90 ndizo zitakazoamua.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako, lakini unaweza ukatoa neno kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mpenja TV.
Mpenja TV, Kwanza ni washukuru mnakuwa mnatusupport sana. Mpenja TV amekuwa nimeshafanya kazi na hii ni mara ya pili na nyie nishafanya mahojiano. Kwa mashabiki wangu wote wa Mtumishi Obama, napenda kuambia kwamba kwanza nina channel yangu ya YouTube sasa hivi. Andika Obama Mtumishi, ukaandika Obama Mtumishi moja kwa moja unaipata. Naomba pale ukafanya ukasubscribe, wanaita hivyo. Nimepatia.
Umepatia.
Ukasubscribe pale ili kuzidi kupata kazi zaidi, kwa sababu unapokuwa huku Insta ni short, kule unapata at least ya una enjoy na familia yako. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel yangu, pia unanifuatilia kwa mitandao ya kijamii, unaandika Mtumishi Obama, TikTok Mtumishi Obama, Instagram, vitu vingi vinakuja. Hapa yenyewe mmenikuta, sio mmenikuta na jana, sio na kadeka.
Na umefunga lakini mtumishi. Umefunga?
Sasa tuko kwenye mwezi.
Ndio mwezi.
Kwenye mwezi.
Uliniambia ni siku ya ngapi leo kwa lazima mfungo? Wakati tunaanza.
Sasa leo ndo kama tulivyoongea mwanzoni kwamba ni tuko kwa Kwaresma.
Ndio ni siku ya ngapi ya mfungo? Pasaka ni lini mtumishi?
Kwenye swala la Pasaka hapo ndo nalijua.
Ni lini?
Pasaka nesi inaweza ikawa ni Jumapili au Jumatatu.
Jumapili.
Ni Jumapili.
Tumetimiza sasa hivi mfungo wa ngapi wa Kwaresma wakati tunaenda kusherehekea?
Sasa kwa mahesabu tu ya kawaida, rudi nyuma. Nenda mbele afu rudi nyuma, utajua tumetimiza. Ni siku 40 zile zile. Na mimi nimefunga kwanza kavu, nimesema sitokula chochote mpaka 40 ziishi. Kwa hiyo sijala chochote mpaka 40 ziishi.
Mpaka sasa hivi hujagusa kitu chochote? Toka umeanza kufunga?
Toka nimeanza kufunga. Kwa ninavyonyong'onyea afya hii.
Nakubali.
Nimesema sitogusa mpaka 40. Hizi zinaitwa 40 kavu.
Za mtumishi Obama.
Kuombea taifa, kuombea chama langu na machama mengine ambayo yatashiriki kwenye ligi ya mabingwa, tusiwatenge. Yeah.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyu alikuwa ni mtumishi Obama. Ukiambiwa utaje ma comedian ambao wanafanya vizuri kwa sasa, tano bora, usipoweka jina la mtumishi Obama, inawezekana ukapata kitu ambacho hukukitegemea.
Ana unafiki wake tu.
Atakuwa unafiki.
Unafiki tu usifunika. Kazi sisi zinaongea, sijisifii kila kazi zinaongea. Kwa kama una kisokolo kwinywa ni wewe sasa, hatuwezi kubishana na wewe.
Hebu hapo kidogo Mamelodi Sundowns sasa.
Ndugu zangu Mamelodi kwa hivyo wanakuja.
Wanakuja.
Ndugu zangu nani hao nani Mamelodi, mimi ninachopenda kuambia kwamba mjipange, kwa sababu nilifunga tatu kavu kwa ajili ya Yanga. Mtamuona nani yule mwenye mabrichi kijana wangu Pacome atakuwa anatereza kama sijui nikwambie nini. Ni shwa shwa. Hayo ni maombi ambayo nimeomba. Diarra yule watamuona kama ni giant fulani ambapo hakuna sehemu ya kupiga. Kwa hiyo Mamelodi mimi ninachoambia, magoli yamepungua 10.
Huyo kasema mtumishi.
Yaani magoli yamepungua 10.
10.
Tumejipanga, tumeombea ule uwanja. Nimelala pale kwa siku mbili uwanjani nikifanya maombi tu, goli zote mbili. Maana unaweza kuombea goli hili kumbe akae kwa huku. Nimeombea goli la huku siku mbili na huku siku mbili. Kwa hiyo ndugu zangu mjipange. Tunaposema kwamba tunainuka kimataifa ndo hivi sasa. Mimi nakwambia hivi. Amini maneno yangu nakwambia. Yanga, Simba wanakutana finali, ila usimueleze mtu yeyote.
Sawa mtumishi. Bwana huyo alikuwa ni mtumishi Obama, mmoja kati ya comedian ambao wanafanya vizuri kwa sasa katika ardhi ya Tanzania. Nyuma ya kamera ni Justin Kasimba, mimi naitwa Kenny the one and only Kenny, president of Heaven, producer of Eden. Till next time, bye bye.